Tatizo au kumpongeza kama ni jambo jema amelifanya. So kupitia maiki hizi ambazo zimekusanyika hapa, tutatoka na tamko la pamoja ambalo tamko hilo tutaenda kulisajili. Tukishalisajili tutakuwa na sehemu yetu inayoitwa Umoja wa Online TV Tanzania. Wale watakao agree tutaenda nao pamoja, wale ambao wataona kwa sasa hawawezi kuagree tutawaweka pembeni wakajifikirie, and then siku wakiona tunaweza kwenda nao pamoja watakuja, tutaondoka nao kwa pamoja. Na najua kuna watu wameleta maiki hapa, lakini yeye sio mmiliki wa chombo cha habari, sio mmiliki wa online TV. Tutawapa barua maalum ambayo mtapeleka kwa viongozi wenu au kwa wamiliki wa chombo chenu cha habari kwa lengo la kumwambia hichi ambacho tunataka kukifanya. And then tutaitana tena kwa mara nyingine kwa ajili ya kupitia wale ambao wako tayari kwenda pamoja, na wale ambao hawatakuwa tayari tutaachana nao na sisi tutaendelea kwa pamoja. Hilo ndio lilikuwa la msingi. Sijui kama hilo kwenu ni jambo jema. Nawauliza nyinyi waandishi wa habari.
Njema.
Tuko vizuri?
Njema sana.
Hapo poa mzee.
Yeah. Sawa. Hilo ndio lilikuwa la kwanza kama utangulizi. Lakini la pili, kuna jambo ambalo nataka tushirikiane online TV zote Tanzania, bila kujali itikadi ya chama, bila kujali itikadi ya dini wala rangi. Nataka wote kwa pamoja twende tukaangazie yale ambayo Chama cha Mapinduzi kimeyafanya kwa miaka 4 ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Twende kwa pamoja tukawaonyeshe Watanzania kwamba katika hili mama hana deni. Sijui kama tunaelewana vizuri. Na ndio tafsiri ya logo hii hapa. Logo hii mkiona, logo hii niloivaa mkiona imeandikwa mama hana deni. Lengo ni kwenda kuangazia miradi yote ambayo ameifanya Rais Samia kwa miaka 4 ya uongozi wake, kujua ni wapi hana deni na wapi anatakiwa kuongeza nguvu. Twendeni tukamsapoti rais wetu kwa yale yote mema ambayo ameyafanya. Twendeni tukamsapoti mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwa kutimiza au kwa kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi walioitangaza katika uchaguzi wa mwaka 2020 kwenda 2025. Najua kwa namna moja au nyingine wapo watu watatusema, wapo watu watatuponda, wapo watu watasema kama tunachokifanya ni uchawa, lakini sisi tu deal na haki. Aliyeyatenda mema tutayasifia, ambayo tunaona bado yanahitaji nguvu yake tutasema, kwa sababu tunazo kamera, tunazo maiki na tunaenda kwa wananchi. Sio kama tunakubaliana ndugu zanguni? Tuko pamoja ndugu zangu?
Ndio.
Yapo mambo mengi ambayo yamefanywa na Rais Samia na wameyataja kupitia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kimetoa mkanda wa video ukionyesha mambo ambayo yamefanywa na Rais Samia. Ni Chama cha Mapinduzi ndio kimetoa hiyo video. Sisi kama Online TV twende tukawe mashuhuda, twende tukaone kwa macho yetu na tuwaoneshe Watanzania. Chama cha Mapinduzi kimesema daraja la kuunganisha Mwanza na Sengerema limefikia asilimia kadhaa. Twendeni kwenye daraja la Sengerema la kuunganisha Mwanza na Sengerema tukaone, je, ni kweli hichi ambacho tumeambiwa na Chama cha Mapinduzi? Tukiona ni kweli, tutasimama na kusema mama kwenye hili hana nini? Hana deni. Tutasimama na kusema kwenye kazi hii mama hana deni. Chama cha Mapinduzi katika utekelezaji wa ilani yake ya mwaka 2020 kuja 2025 kinasema kimetekeleza SGR kufanya kazi kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma bila wasiwasi wowote. Twendeni.
Kwenye SGR. Tunajua watu wengi wameshakwenda, lakini sisi twende tukawe mashuhuda. Unasema kusadiki kwa Toma ni mpaka kujionea kwa macho. Twendeni kwa pamoja tukawaonyeshe Watanzania kwamba SGR iko sawa sawa. Tuko sawa sawa, ndugu wenzangu wa Online TV. Tutakuwa na safari ya zaidi ya mikoa 15 ambao tutasafiri kwa pamoja kwenda kuwaangazia Watanzania yale ambayo yametekelezwa na Chama cha Mapinduzi kwa miaka 4. Chama cha Mapinduzi kinasema Rais Samia amejenga nyumba za kisasa katika mji wa kisasa wa Dodoma unaitwa Mtumba. Twendeni huko Dodoma na kamera zetu na maiki zetu, twende tukawaoneshe Watanzania, je, hichi kilichofanyika ndio kile ambacho Chama cha Mapinduzi wamesema? Na kama ni kweli Chama cha Mapinduzi kimejenga kupitia Rais Samia, kupitia serikali ya awamu ya 6, wamejenga majengo ya kisasa pale Dodoma, tutasimama kwa pamoja na kusema katika hili mama hana nini, hana deni. Chama cha Mapinduzi kinasema ujenzi wa bwawa la Mwalimu Nyerere, bwawa la kutengeneza umeme, bwawa la kuzalisha umeme, kwa sasa tayari linaingiza umeme katika nchi yetu ya Tanzania, na mashine, asilimia kubwa ya mashine zimefungwa. Twendeni sisi kama Online TV mpaka kwenye bwawa hilo na kamera zetu na maiki zetu, twendeni tukaone, tukashuhudie kwa macho, na tukikuta yale ambayo ameyasema au wameyasema Chama cha Mapinduzi kwamba wametekeleza, na ni kweli mashine zinafanya kazi, na ni kweli umeme unaingia katika miji yetu, katika nchi yetu ya Tanzania, ambayo tumeambiwa inafikia hatua mpaka sasa tunaweza tukaanza kuuza nje ya nchi ya Tanzania.